On Friday. He had been missing since Friday, with his family searching for him for days. He was one of Kenya's most prolific authors, with about 40 book titles under his belt. Some of his most famous books include Siku Njema, which was used as a secondary school setbook in Kenyan schools, and Ndoto ya Amerika. He also worked as a Kiswahili newsreader on NTV, which helped him make a household name across the country. Walibora's remains were on Wednesday morning traced to Kenyatta National Hospital mortuary. Let's now speak to Paul Nabiswa, who is the head of Kiswahili News here at News Desk. Good afternoon, Mkuu. It's great to see you. Most of us know him as the author, particularly of the book Siku Njema, and of course being a journalist. But you worked with him, Nabiswa. Talk to us about the kind of man Walibora was as a colleague and how, of course, you will remember him, sir.
Thanks Grace, lakini tutaongea Kiswahili kwa ajili ya heshima ya Ken Walibora, maanake alikuwa mtu wa Kiswahili kwa siku nyingi. Mimi nimemjua kutoka zamani, nilikuwa bado nasoma katika chuo cha utangazaji KMC, na alikuwa anatafuta watu ambao wanaandika mashairi na mimi nikachangia. Alikuwa Marekani akatumana email siku hizo, ni watu wachache walikuwa nayo sana. Kwa hivyo nikamtumia, alafu akachapisha kazi yangu pamoja na watu wengi tu katika diwani ya ushairi ambayo inaitwa kunradhi, inaitwa Diwani ya Karne Mpya na ilitoka mwaka 2007. Lakini yeye nimemjua kama mtu binafsi kwa sababu tumekutana naye kwa mazingira tofauti ya kuendeleza Kiswahili. Kwanza wakati Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, katika mikutano hiyo tumekuwa naye. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa chama cha wanahabari wa Kiswahili Afrika Mashariki na alichaguliwa Zanzibar mwaka wa 2017. Mimi nilichaguliwa kama afisa mwenezi wa wanahabari wa chama cha Kiswahili Afrika Mashariki kinaitwa Chawakima. Kwa hivyo alifanya kazi nyingi, na unapoangalia vitabu vyake vyote, yani kwa miaka 23 hivi, vitabu vyake vimekuwa vinatainiwa katika shule za upili, kutoka kwa Siku Njema, Ndoto ya Almasi, Ndoto ya Amerika. Alichangia katika kitabu ambacho mkusanyiko wa kwanza wa hadithi fupi, Waziri wa Mayai na hadithi nyingine. Alafu kulikuwa na kitabu kama Damu Nyeusi ambacho kimekuwa cha juzi juzi cha hadithi fupi, na vile vile amechangia kazi Tumbo Lisiloshiba, vile vile na hadithi nyingine na kadhalika. Kwa hivyo amechangia katika fani zote za fasihi andishi ya Kiswahili. Fasihi andishi ya Kiswahili, Grace, ni written literature, na amechangia kwa maana ya riwaya, tamthilia na hadithi fupi na vile vile ushairi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana, na mwaka huu mimi tumekuwa naye katika mikutano miwili mikuu ya maana sana. Mkutano wa kwanza ulikuwa ni kujadili mswada ambao utakuja baadaye bungeni kuhusiana na kubuni sera ya lugha ya Kiswahili na kubuni baraza la Kiswahili kwa maana ya Swahili Council. Na vile vile tulikuwa naye katika mkutano kuhusiana wa kamisheni ya Kiswahili ambao ulikuwa unalenga kushirikisha wabunge na matumizi ama bunge la Kenya na matumizi ya lugha ya Kiswahili. Na tumekuwa na mikutano mingi sana ya kanda naye Arusha na Zanzibar. Kwa hivyo ana mchango mkubwa sana kwa upande wa fasihi. Na kwa wanahabari amekuwa na mhariri na amekuwa anatetea Kiswahili kila mahali. Ndio sababu hata sasa hivi natakiwa nizungumze Kiingereza, lakini tumekaidi hiyo kwa heshima, na ndio sababu tunazungumza Kiswahili wakati huu, Grace.
Kuna bila shaka ulibahatika kupata kufanya kazi na yeye, na tunasema Mungu.